Tunaanza mapema ili tusijibane, si ndio? Kila mtu atoke ameelewa nabii anasemaje, neno linasemaje. Bwana tubariki. Tukipata hiyo tukaingia kazini, hatutabaki tulivu. Bwana Yesu atubariki. Mungu wakati anamuumba mwanadamu katika bustani ya Edeni, jambo la kwanza alilompa ni ibada, si ndio? Ni ibada ya kweli. Mwanadamu bustani ya Edeni alipewa vipaumbele ni vingapi? Vitatu tu: ibada, kazi, familia. Bwana tubariki. Lakini jambo la kwanza ni mti huu achana nao. Ile ni ibada. Bwana Yesu tubariki sana. Amina. Bwana amesema mti huu ni siri. Siri. Utii ni ibada. Bwana tubariki sana.
Amina.
Kabla Adamu hujalima, kabla wewe mambo ya Hawa achana nayo kwanza. Jambo la kwanza, hakikisha huu mti usile. Bwana tubariki sana. Kwa hiyo jambo la kwanza lililomsaidia Adamu ni ibada. Amina. Ndio maana utaona hata baada ya anguko Adamu aliendelea na ibada nje ya bustani. Mungu atubariki. Kwa sababu ibada ni asili ya mwanadamu.
Amina.
Bwana tubariki. Kuonesha ni asili ya mwanadamu. Ndio maana kuna watu wanaabudu miti, watu wanaabudu mawe. Paulo akakuta kuna watu wanaabudu kwa Mungu asiyejulikana. Bwana tubariki sana. Ni nini? Asili ya mwanadamu ni ibada. Bwana Yesu Kristo tubariki. Amina, amina. Kwani nani aliwafundisha Kaini na Abeli kutoa sadaka? Si baba yao? Bwana tubariki sana. Tafsiri yake ni nini? Ni maisha walikuwa yakiyaishi.
Amina.
Amina. Ni maisha walikuwa wakiyaishi. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maisha endelevu. Kwa hiyo asili ya mwanadamu ni ibada. Nataka nikwambie, hakuna mwanadamu chini ya jua asiyefanya ibada. Hata kama haendi kanisani, anafanya ibada. Pombe ni ibada yake.
Amina.
Bwana Yesu atubariki. Mungu atubariki sana. Hakuna mwanadamu asiye na ibada. Elewa hilo. Yaani hata unaona kanisani haendi, anakuambia mimi mambo ya dini hamna, mimi mambo ya dini hamna. Ana ibada. Kama hamwabudu Mungu wa kweli, anamwabudu Mungu wa ulimwengu huu. Full stop. Bwana Yesu atubariki. Amina, amina. Kwa hiyo mafanikio ya mwanadamu tangu uumbaji yalifungamanishwa na ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, ndio maana Adamu alipoharibu utaratibu wa ibada, mafanikio yakaharibika. Bwana Yesu atubariki jamani. Bwana atubariki. Mafanikio ya bustani ya Edeni uliokuwa unayaona, akisema Adamu, mti nenda hapa, unaenda. Wewe simba tulia, acha kumchokoza swala, anatulia. Ni ibada. Alipovunja mfumo, mambo yakaharibika, laana ikaingia. Bwana tubariki sana. Mwanadamu utailima nchi nayo itatoa miiba. Bwana tubariki sana. Ni kwa sababu ya kuacha ibada aliyokuwa Mungu amempa. Na Nyingine ambayo nyoka aliileta kupitia mwanamke. Nchi aliyolima Adamu hakutakiwa kuanza kuitamkia zaa. Mungu anaumba vitu vikamilifu.
Amina. Amina.
Bwana tubariki sana. Aliumba ardhi yenye rutuba, hakuumba ardhi tasa. Utasa uliletwa na Adamu kuacha mfumo, kuanza kula kwa jasho, kuanza kupambana. Bwana Yesu Kristo tubariki sana. Amina, amina. Unajua kuna mtu yuko ofisini anahisi anakula kwa raha. Hali kwa raha. Ni kuna mtu anakutumikisha hapo, anakuuliza mimi na ndevu zangu kwa nini umechelewa? Bwana tubariki sana. Wewe unakuja nyumbani, acha acha. Ni jasho. Naamka saa 12:30. Naenda na panchi pale, bosi asinione nimechelewa. Afu mtu huyo anakuambia anakula kitendaji. Ni mindset tu. Bwana Yesu atubariki. Amina, amina. Yule pale Bakhresa na magari yake yote halali. Asubuhi utakuta ameongeza mobungo. Sasa anaushughulisha ufahamu wake, ni jasho. Bwana tubariki sana. Lakini haya hayakuwa ni maisha ambayo mwanadamu alitakiwa ayaishi. Tunayaishi kwa sababu tuliacha mfumo, tulitoka mahali petu. Bwana tubariki sana. Amina, amina. Ndio maana Mkristo yeyote anayekutana na Kristo akarudi mahali pake, Nabii anasema Edeni ya kwanza tuko nayo hapa.
Amen.
Tunaionja Edeni hapa kwanza. Bwana tubariki sana. Amina, amina. Alichokuwa Adamu ndicho Kristo alicho, akiwa ndani yangu mimi. Oh, Bwana Yesu atubariki sana. Edeni ile nitaiishi.
Amina.
Bwana tubariki. Amina, amina. Kwa hiyo ndio maana Adamu hakuacha ibada ili Mungu ambariki, Mungu amfanikishe. Aliendeleza na ibada nje hata Mungu alipomtoa mle bustanini. Bwana Yesu atubariki. Kwa hiyo siri ya mafanikio ya mwanadamu ipo nyuma ya ibada anazozifanya.
Amina. Amina.
Mungu atubariki. Napozungumzia ibada nazungumzia ibada ya kweli.
Amina.
Bwana atubariki. Yes, kuna mahali kusikia Mungu anasema mnaniabudu ila mnaniabudu bure.
Amen.
Huyu hana ibada. Ibada ya kweli inaanzia moyoni, eh?
Amen.
Kwa hiyo siku mimi na wewe tukijua kumfanyia Mungu ibada ya kweli, ndio siku ambayo tumeanza kufanikiwa. Bwana tubariki. Ndio siku ambayo umeanza kupata password ya mafanikio yako ya kiroho na ya kimwili. Mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo kama roho yako ifaa. Ninapostawi rohoni, inabidi na nje nistawi. Ni neno. Bwana Yesu atubariki. Nataka nikwambie, ukikuta kuna Mkristo anastawi rohoni, nje hastawi, kuna kasoro. Bwana tubariki. Sikufichi, kuna kasoro.
Amen.
Ni Mkristo anayejua ni Mkristo, lakini hajui ahadi yake. Tuna Wakristo wengi ambao hawadai ahadi kwa Mungu. Ndio maana tunaishi maisha ya kuombaomba. Mkristo wote. Ikiwa mimi ni Mkristo halisi, siombi.
Amen. Amina Bwana.
Inabidi waniombe.
Amina.
Bwana Yesu atubariki. Maandiko na nabii anasema kila alichokifia msalabani Bwana Yesu, kila ahadi aliyoifia Bwana Yesu ni yangu mimi.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atubariki sana. Na hii siri haijafa.
Amina.
Yeye habari barikiwe sana. Amina, amina. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema hivi. Huwezi kufanikiwa pasipokuwa na